Alexander TV for professional update.
Kiwi, it's G2 Music.
Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda.
Utakonya mabali kila etona yake shi anya pamele.
Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawaida, karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV. Kwa siku ya leo tumepata nafasi ya kipekee kabisa ya kuweza kupiga stori na baba yetu, baba ambaye tunamheshimu sana, nadhani unamuelewa vizuri, unamjua vizuri, anafahamika kwa jina maarufu kama Baba Juma. Leo tutazungumza naye mambo mawili matatu kuhusiana na maisha ya hapa na pale. So kikubwa tu fanya kama unakaa pamoja nasi. Tuko na picha behind the camera. Habari za saizi baba?
Salama baba.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Hivi kwa jina lako kamili unaitwa nani? Tunakufahamu kama Baba Juma tu.
Kwa jina langu kamili naitwa Becha Mainga.
Abecha Maenga.
Ndio.
Okay. Kwanza kabla tutaanzia kwanza kutaka kujua kwanza maisha yako mwanzoni mpaka utokee kuwa mtumishi ambaye unafahamika sana, walio wengi tunakujua. Ilikuwaje mwanzoni kabisa katika utoto wako uliishije?
Tangia utoto wangu nilianza kazi ya maombezi. Nilikuwa na miaka 12. Basi nikaendelea hivyo mpaka nikawa na miaka 19 nikawa nimeoa. Nikapata kipaji hiki. Nikaanza kuombea watu na ndio venyewe naendelea na kazi hiyo, naombea watu tu.
Okay.
Ndio.
Kipindi ambacho labda ulikuwa darasani au katika utoto wako ulikuwa unafikiria kuwa unaweza ukaja kuwa muombaji mkubwa kama ulivyo sasa hivi?
Hapana.
Ulikuwa unafikiria?
Hapana, sikuwa nafikiria hivyo.
Okay.
Lakini kwa ajili nilijishika vizuri na nimeshika kazi vizuri, ndio maana nimeonekana hivi.
Okay, na labda kipindi hicho ulikuwa unafikiria labda ulikuwa na ndoto ya kuja kutokea kama nani?
Nilikuwa na ndoto ya kuja kutokea kama nitakuwa mwinjilisti mkubwa sana.
Mwinjilisti mkubwa. Okay. Tukija katika maisha hapa na pale, labda kielimu upande wako imekaa vipi?
Kwa elimu mimi sikusoma sana, nilishia darasa la tatu. Ndio hivyo basi.
Okay. Sawa sawa. Katika vijana wetu sasa hivi wanaishi katika maisha ya ambayo tunashindwa kuielewa kwa design moja. Utakuta labda mtu ameanza kuanzia leo yuko msanii, kesho mchezaji, leo ameshakuwa huku. Kitu kama hicho kwako nadhani akikukuwepo. So labda unaweza ukatoa ushauri gani kwa vijana kama hao?
Mimi kama kwa ushauri wangu naweza sema ukipata kama kipaji cha kuombea watu, ukiwa mchezaji wa mpira, ukiwa mchungaji, yaani inabidi uendelee hii kazi yako kuanza mwanzo mpaka mwisho.
Okay.
Lakini ukiwa kwenye kucheza mpira, sijui kwa usanii, yaani hivyo unaharibu maisha yako ya mbele. Ndio mimi naweza nikashauri bado ufuate kazi moja tu yenyewe unaweza kufanya.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Katika hilo pia tukigeuzia macho upande wa pili, tuzungumzie kidogo kwanza kwa upande wa kwako wewe na familia yako. Kwa sasa una watoto wangapi?
Mimi na watoto 11, wakiwa wa kike 8, watatu wanaume.
Okay.
Na katika watoto wangu au watoto wangu 11, naona kama mmoja anakuja vizuri kama mimi. Namuita mtoto wangu anaitwa kama Diaro.
Diaro.
Huyo laani naona atakuwa naye mwinjilisti mzuri sana gisi nimemwandaa.
Okay. Labda kuna mtoto wako yeyote ambaye unahisi kwamba ana kipaji kingine tofauti na uinjilisti?
Kuna mwingine ana kipaji cha kuimba.
Anaimba.
Anaitwa Eva Becha, huyo anaimba sana.
Hivi unaweza ukapendezwa labda akaingia katika kuimba mziki wa kidunia?
Kwa ng'ambo yangu naweza penda aimbe mziki ila yeye ajulikane ulimwenguni basi.
Kwaya au mziki wa kidunia tu wa kawaida?
Kwaya.
Kwaya.
Ndio.
Okay. Ebane kama kawa hapa ni Alexander TV. Yaani mimi naitwa nusu mtu nusu mashine the pilot Alexander Arthur. Tuko na picha behind the camera. Hii hapa ni Alexander TV Online. Tukija katika maisha yako ya hapo nyuma, walio wengi wanafahamu kuwa uliishi sana na Uba katika chumba chako cha maombi. Kipindi ambacho Uba alikuja kuingia katika ulimwengu wa mziki wa kidunia, nizungumze kwa lugha hiyo. Kipindi hicho wewe ulichukuliaje ile taarifa?
Laani Uba alifika kwangu alikuwa bado mtoto. Alikuwa anafanya kazi ya maombezi pale nyumbani kwangu na wenzake. Akatawa pale nikamtoa. Sasa miezi iliyopita, miaka iliyopita nikasikia Uba ameshakuwa kwenye mziki. Mimi kwenye roho yangu nimeumia sana kuona mtoto kwa mwenyewe nimeandaa ameingia kwenye njia nyingine. Mimi pale niliumia sana kwenye moyo wangu. Ndio hivyo.
Okay. Na baada ya hapo labda ulipata nafasi ya kukaa chini na Uba au kuzungumza naye kuhusiana na mambo kama hayo?
Bado sijakaa na Uba. Uba akiniona basi ananikwepa, akiniona ananikwepa. Napenda tu siku moja tukutane kwanza na yeye kwanza nimuoje mawili matatu.
Okay.
Ndio.
Na maana siku hizi ukimwona hata kwa mbele anakukwepa.
Ananikwepa.
Da, wewe unafikiri kwa nini, ni aibu au ni nini?
Kwa ngambo yangu naona kama ni aibu.
Ni aibu.
Ndio.
Okay. Katika hayo mambo ambayo vijana wanafanya, labda mtu ambaye alikuwa anaimba mziki wa kwaya, leo siku mbili tatu anageukia katika mziki wa kidunia, haraka haraka kwako waga kinakuambia nini?
Hicho kinaniumiza sana.
Kinakuumiza.
Ndio. Afadhali mtu afanye kazi moja tu. Ndio.
Okay. Kwa upande wa watoto wako kwa uwezo ukapendelea yeyote labda akatereza na kuingia katika mambo ya kidunia?
Yaani siwezi nikapendelea hata mmoja. Napenda watu wafuate mambo ya kimungu tu. Ndio.
Okay. Katika hilo pia tukija katika upande wa pili, wewe unaonekana sana katika mambo ya soka. Ni kama vile unapendelea sana mpira. Hivi wewe na mahusiano ya kimpira amekaaje?
Ndio. Mimi napendelea mambo ya mpira, kuyaona wenyewe wanapocheza mpira kwa nafurahiwa sana. Lakini kuingia kwenye mpira ili nicheze nifanye mambo ya mpira siwezi nikafanya, lakini naenda tu kuangalia tu na tena narudi.
Okay. Tuzungumzie pia katika maisha ya kiroho labda kidogo. Tunaona vyumba vingi vya maombi ambavyo vinafunguliwa sasa hivi hapa nyumbani. Walio wengi tokea kipindi ambacho tumetokea maisha yetu ya nyuma huko tulifahamu Baba Juma.
Ndio.
So now kipindi kama hiki tunajikuta chumba hapo chumba hapo, mambo kama hayo, wewe kwa upande wako katika maisha ya kiroho unaichukulia vipi?
Mimi kwa ngambo yangu naona kama hiyo yote ni njaa yenyewe inawasumbua. Kwa maana wanaona labda Baba Juma anapata vitu vingi sana. Acha na mimi nifanye cha kwangu chumba cha maombi, ili na mimi ninapata ile kidogo. Lakini yote ni ya kimwili tu.
Yote ni ya kimwili.
Ndio.
Kwa ni kiroho ni kidogo sana.
Kiroho ni kidogo sana.
Okay. Hivi kuna yeyote ambaye alifungua chumba labda ambaye alikuwa anaishi chini ya himaya yako lakini baadaye akawa amejitenga na akaingia kwenye chumba kingine tofauti na cha kwako?
Aweza kosa hata 10, wanaweza enea hata 10. Naweza anza kuwataja, wanaweza fika hata 10.
Kwa mfano?
Kwa mfano kama kuna chumba moja kinakaa pale kuna chumba kingine kinakaa pa P, wale watu walikuwa wanafanya nao kazi kina Dindo pale. Wengine 5 wako Kongo na wengine wawili wako Marekani.
Okay.
Ndio hivyo.
Sasa unapomwona mtu anajitenga na wewe kitu kama hicho haraka haraka tofauti na njaa, uwaga unajiona kama anazingatia misingi ya Kikristo mpaka kujitenga au inakuwa imekaa vipi?
Mimi kwa ngambo yangu naonaka ni njaa yenyewe inamsumbua tu.
Njaa.
Njaa tu ndio yenyewe inamsumbua.
Okay. Labda katika hilo unaweza ukawaambia nini yeyote yule ambaye labda anachukulia maisha ya kiroho kama vile mzaa, kuingiza maisha ya kimwili katika kiroho?
Mimi kwa ngambo yangu naweza sema wafuatilie mambo ya kiroho kama vile ilivyo mambo ya kiroho. Yaani ukiweka chumba chako cha maombi na uingie kwenye mambo ya kiroho, usiende kwenye mambo ya dunia tena. Ndio yenyewe naweza waambia hivyo.
Okay.
Ndio.
Okay, kipindi cha nyuma baada ya G2 Music walitoa wimbo wao ambao ulikuwa unafahamika kwa jina la Nimeokoka. Baada ya wewe kuonekana mle, walio wengi walizungumza sana kuhusiana na kitu kama kile. Labda kipindi kile ilikuwaje mpaka uonekane kwenye ule wimbo?
Laani wale jamaa walifika nyumbani wakaja wakalia kwenye nipo, wakaniambia mzee, tunataka tushuti na wewe. Nikamwambia basi hakuna shida. Hata Yesu mwana wa Mungu alikuwa anaenda kila kundi, alikuwa anatembelea kundi kila kundi yoyote ile. Hata watoto anawatembelea. Nikaenda nikamwambia twende basi tukafanye hivyo.
Okay. Walio wengi wanasema kuwa labda pale uliingia katika maisha ya kimwili, labda kuonekana katika wimbo kama ule, ingawa message ni kama vile nimeokoka ni kiroho. Wanapozungumza kama umeingia katika maisha ya kimwili au baada ya kutoa ngoma kama ile, wewe ulipata changamoto zipi?
Ndio. Yaani nilipata changamoto nyingi sana. Lakini yale yenyewe nimefanya pale, hata Yesu mwana wa Mungu alifanya vile. Yaani alikuwa kwenye kundi za watoto unamuona, kundi lingine unamuona Yesu. Yaani watu wasimuelewe kama yeye ni nani. Yaani ndio watu wengi wanaona Baba Juma labda ni wa mpira, labda ni wa maombi, tena wa maombi ni mfumo, labda hivi na hivi. Lakini watu hawanielewi kwenye naenda.
Kuna wengine wanachukulia kama vile mfumo.
Wengine wanachukulia labda ni mfumo, labda ni mtu wa kuzimu, lakini mimi ni mtu wa kiroho. Na naona kila mtu ni ndugu yangu. Ndio hivyo.
Na hata kwa upande wa Yesu Kristo kumuelewa sana amesimamia wapi, waga ni vigumu, kwa ni kawaida.
Ni kawaida tu. Hawezi kumuelewa mtu wa Mungu kama amesimamia nafasi gani. Ndio hivyo.
Ya, labda katika hili unaweza ukaelekeza chochote kile ambacho unaweza ukataka kujuza jamii ya wakimbizi ishio hapa kambini Nyarugusu?
Mimi sina neno la kuongea hapo.
Okay. Okay. Poa poa. E bwana, asante sana mtazamaji wa Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Author. Nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tulipiga story na mtumishi wa Mungu anayefahamika kwa jina maarufu kama vile Baba Juma. So kikubwa ni kwamba fanya kama unakaa hapa kwetu, subscribe, like na comment, kwa sababu hapa ni sehemu sahihi ya kupata matukio yote ambayo na trend hapa kwetu. Bye bye.
Alexander TV for professional update.